Tumeridhika sana. Mradi ulijumuisha ujenzi wa majengo kama mnavyoona nyuma yangu, yamekamilika mazuri sana tu, lakini pia ni kuhuisha au kuimarisha nyenzo ya nguvu za umeme, power plant, hapa ambayo ilikuwepo hapa. Tunaambiwa kwamba ilianzishwa na Wajerumani lakini baadaye ikasita. Sasa huu mradi pia una lengo la hii taasisi ni kufundisha vijana kwa vitendo kabisa kwa kupitia hii power plant. Kwa hiyo hapa unakuja sio unasoma tu darasani, lakini unakwenda kusoma kwa vitendo namna gani umeme unazalishwa kwa kutumia maji. Hii ni nadhani hapa Arusha Tech hii ni campus pekee au ya kipekee ambayo inatoa mafunzo kwa vitendo kabisa, ambao unaona kabisa namna mambo yanavyofanya kazi. Lakini pia huko kwenye kuzalisha nguvu za umeme huko nako pia tunaahidiwa kwamba unapofika mwisho wa mwaka huu au mapema mwaka unaokuja kazi itakuwa imekamilika. Tumeshuhudia vifaa vyote vipo, vimenunuliwa tayari. Kuna jengo moja tu ambalo linahusika na uzalishaji wa umeme linakamilishwa, na likikamilishwa hapo vifaa vinaingizwa, kazi zinaanza. Tumefurahi sana pia kwamba wanafunzi wataanza kuanza masomo rasmi mwaka huu. Tunapongeza sana uongozi wa chuo sana. Kuna timu nzuri sana hapa inafanya kazi chini ya mkuu wa chuo, lakini pia na usimamizi wa serikali kwa kupitia mkurugenzi wa mafunzo ya amali.
Ni mradi wa dola milioni 16.25 na ni sehemu ya dola milioni 75 ambazo ndo zinatekeleza mradi wote nchini. Hawa wenzetu wa Arusha Tech eneo lao la ubobezi ni kwenye renewable energy, kufua umeme kwa kutumia maji. Ni kituo cha kipekee kusini mwa jangwa la Sahara ambapo tuna chuo pamoja na kituo cha kufua umeme. Maana kituo cha kufua umeme hicho kitakuwa kinatumika kufundishia, kujifunzia, kufanya utafiti, lakini na kuzalisha umeme. Na hapa huu mradi una awamu mbili au una sura mbili. Sura moja ni haya majengo naona yanatuzunguka hapa tulipo, ambapo yana karakana, yana madarasa, tumeshakamilisha kwa 100%. Kituo cha kufua umeme na chenyewe kina sura mbili. Sura ya kwanza ina swala la kujenga mtambo wenyewe wa kufulia umeme, alafu kuna kuweka kituo cha sasa unapolisha huo umeme ambao umeshaufua kwa maana ya substation. Sasa hiyo kituo cha kufua umeme sasa hizi kiko kwenye ujenzi 75%, kwa maana ya kwamba yale majengo yanayotakiwa kujengwa yameshakamilika kwa 100%. Ni wiki ijayo tunatarajia wataweka ile crane kubwa ambayo sasa ndio itakuwa inashusha ile mitambo ya kuunganisha huo mtambo wa kufulia umeme. Na matarajio yetu ni kwamba mpaka kufika Disemba mwaka huu 2025 ile mitambo ya kufulia umeme itakuwa imeshaingizwa ndani ya majengo. Mpaka kufikia mwezi Aprili 2026 tutakuwa tumeanza kufua umeme na kuzalisha umeme kuingiza kwenye gridi ya taifa. Tunatarajia kwamba wale wote ambao wako kwenye hii fani ya ufuaji wa umeme watakitumia hiki kituo kuja aidha kujikumbusha yale ambayo wameshayasoma, tunasema refresher courses, au kuja kufanya zile short course, course za muda mfupi, au wao wakachagua kwamba tunataka tufundishwe kitu gani kwa tailor-made courses. Lakini pamoja na hayo, sasa tutakuwa tunafundisha elimu ya ufundi kwenye ufuaji wa umeme jadidifu.
Hii sekta ya elimu ya ufundi na ufundi stadi kwa miaka mingi, si kwa Tanzania tu, bara lote la Afrika, kilio kikubwa ambacho wadau wa sekta hii wanacho ni uwekezaji wa serikali zetu kwenye sekta hii. Kwamba ukiangalia elimu ya vyuo vikuu kuna uwekezaji mkubwa sana, ukiangalia elimu ya sekondari na shule za msingi uwekezaji ni mkubwa, lakini sekta hii ilikuwa kama imesahaulika vile. Kwa mradi huu kwa mara ya kwanza nadhani serikali yetu pamoja na serikali za Kenya na Ethiopia zimekuja pamoja na kuwa na mradi huu wa kikanda ambao kama unauhuishwa sekta hii ya elimu ya ufundi na ufundi stadi, na ndio maana tunaona kilichotokea hapa kikuletwa ni uwekezaji ambao kwanza naishukuru sana serikali yetu kwamba imewekeza kwa kiwango kikubwa sana ambacho tunajua kitaleta mapinduzi makubwa sana kwa kutengeneza vijana ambao watakuwa na ufundi unaohitajika kwenye sekta hii ya hydropower au uzalishaji wa umeme kwa nguvu za maji.
Na tunategemea kwamba kikishakamilika tutakuwa si tu kwamba kitasaidia Tanzania, ndio maana ni mradi wa kikanda, kwamba tunategemea hata vijana wengine na walimu na wanafunzi kutoka nchi zingine kama Kenya kuja kujifunza hapa. Ndio maana ni kituo cha umahiri kwa sekta ya uzalishaji wa umeme kwa nguvu za maji kwa ukanda, sio kwa Tanzania tu. Nategemea vijana kutoka Ethiopia kuja hapa na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanufaike na uwekezaji ambao umefanyika hapa. Ndio maana ukiangalia East Africa Skills for Transformation and Regional Integration, Regional integration inaonyesha utengamano wa kikanda kwamba si tu kwamba ni mradi unaonufaisha Tanzania tu, lakini pia unufaishe kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa ujumla kampasi hii itaongeza idadi ya wanafunzi 600 kwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu mwezi wa 11 vyuo vitakapokuwa vimefunguliwa, wanafunzi 600 tukuwepo hapa wanajifunza kozi mbalimbali. Wanafunzi ambao watasoma uzalishaji wa umeme kutumia nguvu za jua, na kuna wanafunzi ambao watasoma uzalishaji wa umeme kupitia nguvu za maji, na kuna wanafunzi watasoma uzalishaji wa umeme kutumia nguvu ya upepo, na vile vile hii inaitwa bioanuwai. Sasa kwenye hilo kuna ambao wanasoma kwenye level ya tunasema ufundi stadi, na kuna ambao watasoma kwa level ya ufundi sanifu, na kuna ambao watasoma uhandisi kabisa kwenye masuala ya nishati jadidifu. Na utofauti wake ni nini sasa hivi? Kwa jumla, kama mlivyoona, tumeanza ujenzi wa mtambo wa kufua umeme. Maanake mwanafunzi hatakuwa anafundishwa kukaa darasani. Huyu ni mwanafunzi ambaye atafundishwa kwa kuzalisha umeme wenyewe kabisa. Kwa hiyo itamfanya mwanafunzi anatoka hapa atakuwa ni mahiri kuliko hata pale ilivyokuwa mwanzoni. Na hili ndilo ambalo limeamuliwa na serikali yetu. Mnakumbuka baada ya sera ya amali kuanzishwa, inajikita kwenye namna hiyo kwamba mwanafunzi anasoma sio kwa kusoma vikaratasi peke yake, bali anafanya kabisa. Kwa wanafunzi watakuwa muda wote wako kwenye mtambo wa uzalishaji umeme.
Naitwa Engineer Emmanuel Norbert toka kampuni ya White City International Contractors ambao tunashirikiana na kampuni ya Kichina Hinak Technology Company Limited ambao ni watekelezaji wa mradi huu wa ufuaji wa umeme kwa kutumia maji. Mradi wetu huu mpaka sasa umeshafikia 75% ya utekelezaji na tunatazamia mpaka kufikia mwezi wa Desemba tutakuwa tumekamilisha awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ufuaji umeme katika eneo hili la Kikuletwa. Mradi huu kama ambavyo tumekuwa tukipokea taarifa upo kwenye awamu mbili na sasa tuko awamu ya kwanza, na kwa hatua ambayo tumeifikia tupo hatua ya upauaji wa eneo la powerhouse, lakini pia tuko hatua ya upauaji la eneo la auxiliary building. Pati nyingine ya ujenzi ilikuwa ni ujenzi wa penstock. Ujenzi wa penstock umekamilika. Kwa hivyo hatua tunayoiendea ni kukamilisha backfilling ya eneo la barabara ili tuanze zoezi la kuinstall vifaa na mitambo ya ufuaji umeme ambao tunatazamia ndani ya wiki inayofuata tutamaliza backfilling ya eneo la barabara na kisha tuanze installing ya mitambo na vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya ufuaji umeme. Tunashukuru sana kwa fursa ambayo tumeipata kupitia Arusha Technical College. Maono yao ya kuwa na mtambo wa kufua umeme ndio ambao umetufikisha hapa, na sisi tunaahidi imani ambayo wametupa ya kutekeleza huu mradi, na sisi tutautekeleza kwa kuzingatia muda uliowekwa, lakini na ubora uliowekwa. Hata sasa hatuna changamoto zinazoweza zikatuzuia tusifikie deadline iliyowekwa.